Tuko tayari hapa nilipo ni Mwalimu Mumin, niko tayari. Tuko na Eid Cup ambayo kwamba ni mechi ambayo kwamba imeandaliwa na Mheshimiwa Waziri Zack Njeru. Ametuandalia kombe hili leo, ametuandalia kombe hili ili tuweze kusherekea Eid Cup. Ni mechi kati ya Kivumbini na Bondeni. Mechi hii imeandaliwa, ina kitita cha shilingi 300,000 kwa yule ambaye kwamba atatawazwa mshindi leo. Zack Njeru vile vile ameweza kututolea kwa Bondeni Welfare kama unavyoona nyuma yangu hapa. Vyombo hivi vyote vimetolewa na Mheshimiwa Zack Njeru ili kusaidia umma wa Bondeni community. Vitu hivi ametoa vya thamani kuweza kusaidia community yetu ambayo kwamba ni ya Bondeni. Ni vitu ambavyo kwamba vitasaidia katika shughuli za harusi, matanga, vile vile shughuli zozote. Vitu hivi vinapeanwa, vitakuwa vikitolewa na wale wanachama wanapewa, wanaruhusiwa kupewa, kukuja kuchukua vyombo wakatumie katika nyumba zao na shughuli zao. Vile vile kama mnavyoona kuna viti, viti ni 100, tuna masufuria kubwa 3, tuna jagi ya kuosha vyombo, ya kuosha mikono, tuna vikombe, ametutolea vikombe 200 na vile vile sahani 200. Ametupa na hema, hema ambayo kwamba inaweza kubeba watu 100. Kwa hivyo tunamshukuru sana mheshimiwa kwa yale kitu ambacho kwamba ametufanyia sisi kama wakazi wa Bondeni. Ametupa kitu ambacho kwamba tutaithamini, tutaitumia kwa muda mrefu. Tunamshukuru sana mheshimiwa kwa kile ambacho kwamba ametupa. Asante sana.
Kwa jina ni Black Moha, coach Bondeni. Tumeletwa hii tournament na Honorable Zack Njeru. Tunasema ni asante sana kukumbuka mtaa. Hii ni Eid Cup, ni friendly. Na kuambia CS wetu pia asanti. Tunataka tumpe game poa. Ni game pia ya peace, ya kupromote peace. Tunajua CS wetu ni mtu anapenda peace. So ameleta itaona kuvunja hiyo uhasama inakuwa kidogo kati ya Kivumbini na Bondeni, na ni initiative poa. Ni kila step ya kwenda kwa peace inaanzaga mahali, na hapa ndo tunaanzia na tutafika inshallah. Tuna promise watu game fit, watu wakuje wengi wa enjoy game, na tunajua pia ushindi pia timu Bondeni. Asante sana.
This is Odak Hassan, Bondeni coach, Bondeni FC ama Bondeni City coach. We are here today because we have been offered a chance to play for Eid Cup. This is our third consecutive time and we are vying to win for the third time. Hatujawahi kushindwa sisi kama Bondeni, hatujawahi kushindwa hata mara moja siku ya Eid Cup. So labda leo pia itakuwa siku yetu, wachezaji ni wazuri, wanacheza vizuri na tunashukuru pia Zack Njeru kwa kuleta siku kama hii hapa Kamkunji. So mechi itakuwa sawa na nitafurahi pia tukiweza kuwa washindi siku ya leo. Asante.
Tunasema ni asante kwa game na tunashukuru sana mheshimiwa kila kitu. Mimi kama fan wa Kivumbini naomba kila kitu itakuwa on away na tunaomba sana tuweze kushinda. Ni hayo tu, sina lingine. The best team win.
Asante sana. Naitwa Jackson Oriko Kasaya, goalkeeper wa Kivumbini United. Tuko hapa hivi tumealikwa na mandugu zetu Bondeni kucheza hii tournament ya Idi, na pia ni tunasema asanti kwao. Pia ni kama tournament ya kusherekea nao pamoja Idi ya amani na furaha katika jamii yetu ya Nakuru Town East. Na pia tunashukuru sana His Excellency Ministry Zack Njeru, Ministry of Irrigation kwa kutuletea hii tamasha pamoja ya Idi, na tunasema asanti na Mungu Allah zaidi kumwekea na zote azidi kutuwekea maisha mema. Hayo tu ndo naweza sema kwa siku ya leo. Kila mtu mahali aiko ajifurahishe, siku ni yao, siku ni Mungu ametupa, tujifurahishe wote kwa amani na tupendane kwa undugu. Asante.
Mimi nashukuru Waziri Zack Njeru, waziri wa water, kwa kuja kurudisha mkono nyumbani. Amekumbuka pale alizaliwa, na sisi kama Waislamu tulisherehekea Idi yetu siku ya last week, na sasa tunashukuru vile alituandalia kikombe. Iwe ameonyesha kigezo kiema kwa Waislamu wengine. Kila mwaka tukiwa tunapata hii tournament kama hii, itatoa vijana wengi kwa mambo mbaya mbaya. Nashukuru sana, lakini sisi kama Kivumbini tumejipanga poa.
Tunacheza na ndugu zetu Bondeni, wakubali tukuwashinda.
Hey, what's up, what's up, mambo vipi? Tuko ndani ya Kamukunji 14th leo tukisherekea EID Cup powered by Dinish Entertainment together with Hits Republic. Kijana wa Tibs hapa na represent. Anyway, nyote mnakaribishwa katika uga wa Kamukunji. Come and witness the biggest derby in Nakuru County. The City Boys, Chocolate City Kivumbini na Bondeni City Ghetto Boys ina go down all day, a day.